Tunaendelea. Ushawahi kukutana wewe na kibwebwe cha Valentine? Hiki ndo kibwebwe cha Valentine. Kama vipi tupige story? Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Shwari kabisa. You're looking great.
Mm. Mm.
Valentine imekuja vizuri, naona unatabasamu.
Yeah.
Una mpenzi?
Yeah, na mpenzi.
Unampenda?
Ndio.
Ushawahi kuachana na wapenzi wangapi kabla?
Mmoja tu.
Tuongeze sauti kidogo.
Mmoja tu.
Kwa hiyo kwenye maisha yako umekutana na wapenzi wawili na huyo aliyekuwepo.
Mm.
Kweli? Zawadi ya mwisho kupewa kubwa kwenye siku ya wapendanao ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa tu ni 100,000 kwa sababu ndo nilikuwa naanza mahusiano, alafu nilikuwa bado naogopa ogopa.
Uoga wewe, sura yako ya uoga kweli.
Ndio.
Si unasema Tanga ndo alikozaliwa mapenzi, unaogopa nini wakati huku ndo kweli mapenzi yamezaliwa?
Yeah, ndiko alikozaliwa lakini kuna muda na muda wake. Kama huna mazoea, lazima uwe unaogopa kwanza. Kwa sababu unaogopa, hivi nikichukua vyake hivi, asije akaja kunilipisha, ngoja tu nichukue kidogo ambacho naweza nikajua hata uwezo wa kukilipa naweza nikawa nao.
Mla vya watu na vyake uliwa wanasema.
Ndio.
Kwa uliogopa wewe.
Mm.
Uliogopa kula vya watu.
Ndio.
Aliyekupa 100,000 ni huyu wa sasa ama yule ambaye alipita?
Yule ambaye alipita.
Yule ambaye alipita. Tangu huyu uliyekuwa naye sasa hivi una muda gani?
Nadhani tunamaliza mwaka kwa sababu ndo yani niseme
Mwaka jana kama mwezi huu yani. Wewe zawadi yako kubwa ya Valentine kutoa ilikuwa shilingi ngapi?
mimi kwa upande wangu sikutoa chochote kwa sababu ndo nilikuwa naanza, ila nadhani katika hii ambayo inakuja sasa hivi nitampa zawadi huyu ambaye niko naye sasa.
Aha. Tuanze sasa. Umepanga kumpa zawadi ya thamani ya kiasi gani ambayo umejiandaa? Kwa sababu muda umeshaisha na huu ndo mwezi wa pili, tarehe zimebaki kama kesho na kesho kutwa hivi. Mzigo huu hapa. Umejipangaje?
Mimi kwa upande wangu nimejipanga yani kumpa zawadi. Cha kwanza nimejipanga nimpe saa ya mkononi akumbuke muda wa kurudi nyumbani.
Saa ya mkononi akumbuke kurudi nyumbani. Ushawahi kupewa saa wewe? Ukumbuke kurudi nyumbani, ehe?
Na cha pili nimepanga tu kwa sababu mimi ni fundi cherehani, nimepanga kumshonea nguo nzuri ambayo atavaa siku hiyo.
Ya Valentine. Kwa hiyo mtashona wote sare ama wewe ndio itakuwa unamshonea yeye?
Tutashona sare kwa sababu mimi ndo nayeshona, mimi nitaangalia kiasi cha kitambaa ambacho nitakachokata, kitakachonitosha mimi na yeye, ili wote tuvae sare.
Kwa hiyo gharama yote juu yako kwako fundi.
Ndio.
Da, una raha wewe jamaa yani, unakatiwa kitambaa, unashonewa, unapewa, unavaa. Mungu anipe nini mimi huu mwaka? Aha. Ushawahi kusalitiwa kwenye mahusiano?
Yeah. Ndio, kwa sababu huyo ambaye ni alipita nyuma, yeye ndo alinisaliti.
Yeye ndo alikusaliti.
Yeah, kwa sababu alikuwa ashapanga kabisa kunioa, lakini mwisho wa siku akawa ni mtu mwenye tamaa, akaamua kuniacha. Na mimi nikaona sio fair.
Ukisema tamaa unamaanisha nini?
Tamaa inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anatamani kila kinachopita mbele yake. Ujue kuna wanaume wengine unakuta na tamaa. Muda huo yuko na wewe, akishatoka nje anakukana. Anaanza kusema mimi siwezi kuwa na demu kama yule nini, maneno kibao. Sasa hiyo ndo ikawa yani inaniletea mimi moyo wangu unakuwa unauma, ndo nikaona haina haja ya kuwa naye.
Kwa ulichukua uthibitisho gani kumwamini huyo sasa hivi ukamkabidhi tena moyo ingawa wa kwanza alikusaliti?
Kwa sababu mimi nimemwona yeye ni mstaarabu, hana yani mambo yani ya makundi makundi. Unajua hata makundi pia ni mabaya.
Ya, makundi yanachangia pia.
Yanachangia pia kwa sababu
Kwa hiyo hutaki marafiki.
ndio. Marafiki wengine sio, unaangalia na rafiki wa kuwa naye. Hata sisi wanawake pia tunaangalia marafiki wa kuwa nao. Kuna marafiki wengine ni wanafiki aisee. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, kipindi tu niseme niko utotoni, mapenzi ya utotoni yale kudanganyana danganyana, so kibaba baba kimama mama.
Kibaba baba hiyo. Ah, kumbe umecheza.
So ndo akawa yani anapenda sana kufuatilia mambo yangu. Yani niseme ni mpaka sasa hivi ukubwani, sasa hivi niko umri huu, anapenda sana kufuatilia mambo yangu. Kwa anataka ajue na date na nani ili aninyang'anye awe naye yeye.
Do. Na umejipangaje kumlinda sasa wakati ushajua kuna adui kama hivyo amejipanga kwa ajili ya kukunyang'anya?
Mimi nimejipanga kwa sababu sasa hivi sina mawasiliano naye, nimeamua tu nimkatie jukwaa juu, sitaki kuwasiliana naye, sitaki kuwa naye karibu, mambo yangu siwezi kumwambia tena kwa sababu nishamjua.
Ikitokea pap siku ya Valentine ukamfumania mpenzi wako utafanyaje?
Kwa kweli kwa upande wangu itaniuma moyoni, lazima.
Kumpa zawadi kama hizo alafu naja na itaniuma, ila nitawaacha tu wa enjoy. Najua mwisho wa siku tu akishamaliza shughuli zake atanifuata, atakuja kujifanya kwamba bado uko na mimi. Ila mimi hapo ndo nitakapomwambia mimi na wewe basi tuachane tu kwa wema, sio kwa ubaya.
Kwa hiyo tukifumania tunaachana.
Bora tu umwache mtu kwa sababu kama kaamua mwache tu Aende, kwa sababu
aende. Kwa hiyo moyo wako wewe hauna msamaha kabisa yani.
Moyo wangu una msamaha, lakini kuna vitu vya kusamehe.
Sio kumfumania. Okay, ni kosa lipi ambalo unaweza ukamsamehe mpenzi wako?
Kwa kosa, yani kuna kosa ambalo naweza nikamsamehe mpenzi wangu. Mimi makosa yote huwa nasamehe, ila nikimfumania akiwa na mwanamke mwingine afu anaongea vitu ambavyo sio, unakuta ananiponda mimi. Hapo siwezi kusamehe.
Hapo huwezi kusamehe kabisa.
Ni bora tu nimwache tu.
Okay, ujumbe kwa mpenzi wako wa Valentine tumtazame. Unajua siku hizi dunia imeendelea sana na sisi tuko online TV, kwa hiyo tunaweza tukapatikana dunia mzima. Ni kwamba mtu anaweza akaingia TikTok akatuona, YouTube akatuona. Kwa shangaa mara pap kapita TikTok, mpenzi wako huyu hapa kakuona. Unamwambia kitu gani sasa hivi? Tumwambie kule.
Mimi mpenzi wangu kusema ukweli nakupenda. Na wala sitamani kuachana na wewe kwa sababu wewe umekuwa tofauti na yule ambaye amepita. Nakupenda, yani nakupenda na imani hata wewe pia unanipenda. Kwa natamani siku moja ambayo imepangwa na Mungu tufunge ndoa, tuanze kuishi wote, tuzae watoto, familia nzuri yenye amani na upendo.
Mashallah.
Hayo ndo yangu tu na mengine zaidi yako moyoni. Yaani kuyaongea sitayamaliza, maana nikisema nianze kuongea sitamaliza sasa hivi, ila nakupenda sana. Amini tu nakupenda na wala sitamani kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako wewe.
Jamani, tugongelee muhuri haya maneno kwa kumtaja jina lake mpenzi wako.
Sasa kwenye kutaja hapo jina ndo issue, huwa sipendi kutaja jina la mwanaume ambaye Yeah.
Nahisi ataibiwa.
Naogopa.
Thanks for your time. Nikutakie maandalizi mema ya ile zawadi na usibadilishe, toa ile ile zawadi.
Haina shida.
Chao. Nyuma ya kamera yuko mtu mbadi Rasco, Rasco, Rasco kama Rasco kasimamia mchongo mzima nyuma ya kamera, na mimi ni Ben Festo. Chao.